Hapa kuja kukwambia. Nimeshaongea na King. Nimeshamwambia kama wewe uko tayari kuhusu swala la ndoa. Na King ukakubali. Na hapa alipo yuko kwenye process za ndoa. Bado tu wewe ujiandae, mambo yawe sawa.
Hivi Sara, wewe mzima kweli wewe? Hii issue inawezekana vipi yani? Yaani kitu ambacho unaniambia sijawahi kukisikia wala hakipo kwenye mila na tamaduni zetu kabisa yani. Hivi kabisa mimi nawezaje kuhudumia ndoa mbili? Naweza nikaoa na wanaume wawili? Ah, kweli mimi hapana.
Kila kitu kiko sawa.
Hata kama lakini mwenyewe hebu jifikirie. Hiyo barua yake mimi Kingu naipeleka wapi? Anaipokea nani? Wewe mbona unataka kunitafutia mimi balaa ambalo siliwezi? Ah, mimi bwana.
Nisikilize. Nimemwambia kama wewe hapa mjini huna ndugu yoyote zaidi yangu mimi na Aziza. Kwa kila kitu niachie mimi. Nitamaliza mwenyewe. Unakuwa muoga wewe. Zile shida za 2000, 3000, mara buku zote zinaenda kuisha. Unakuwa unakaa unamng'ang'ania mwanaume ambaye hawezi kukusaidia kwa lolote kwa chochote. Kila siku unalia. Hebu acha ujinga. Naenda kumwambia Aziza kwa wewe umeolewa. Afu kizuri zaidi umeolewa na mtu mwenye pesa. Ili na mimi kesho nije kwako. Ha. Utabaki hivyo mpaka lini? Yaani wewe. Yule binti alikuja hapa. Alipokuja hapa akanieleza vitu vyote vilivyotokea huko. Nikajaribu kumshawishi. Japokuwa alionekana ni mgumu, lakini mwisho wa siku alinielewa. Kwa hiyo sasa hivi kazi imebaki kwako.
Sala, hongera.
Kazi kwako.
Hongera kazi kubwa.
Asante.
Hongera kwa kupambana. Sawa sawa. Sijui nikwambie kitu kimoja. Mimi ni swala nataka nifanye haraka iwezekanavyo. Leo hii naenda kufanya process ya kuandika barua ili barua iende kafike kwenye familia yake. Alafu baada ya hapo ndani ya siku 2 twende mkoa twende tukafanye ndoa ya kimila. Alafu tuje tusubirie sasa masuala ya sherehe sherehe sasa kama kanisani wapi. Sijui unanielewa vizuri. Sawa.
Sasa kama nilivyokuambia kwamba wale yule binti hana ndugu yake yoyote hapa mjini zaidi yangu. Kwa hiyo barua yenyewe hauna sehemu yoyote kuipeleka zaidi ya hapa.
Basi kama hivyo swali limekwisha. Kama hivyo swali limekwisha. Kesho tu barua inafika hapa. Wewe waambie ndugu wawe tayari kwa mimi naita barua hapa. Baada ya siku 2 tunajipanga, tunakwenda zetu mkoa, tunafanya ndoa yetu ya kimila, basi mambo mengine yanaendelea.
Wewe unapenda mambo yako. Haya, sawa.
Haina shida. Sema safi sana. Hongera sana kwa kazi nzuri. Nina zawadi yako.
Haikuwa rahisi ujue.
Nina zawadi yako. Utafurahi.
Kweli.
Utafurahi.
Unajua Aziza mdogo wangu, mimi nimekuta hapa kuna jambo nataka tuongee kidogo. Alafu jambo lenyewe ni muhimu sana. Sijui nikisema muhimu kama utakuwa unanielewa. Yaani ni muhimu sana. Kuna sehemu nataka tuende.
Wapi?
Unajua maisha hapa nyumbani ninayoishi na shemeji yako, wewe unayafahamu. Maisha hapa nyumbani ni magumu. Magumu sio kama ufahamu. Kuna muda tunalala bila kula, tunaamka hatuli. Wewe unakuja unakuta pale mimi nimekaa na shida shida zangu. Kwa mimi binafsi hizi shida za hapa nyumbani nimezichoka mdogo wangu. Tena nimezichoka, yani nimezichoka kabisa. Mimi nimekaa, nimetafakari, nimefikiria, nimepata mchumba.
Nini?
Nataka kuolewa.
Dadangu, hilo jambo ulani uliongea umefikiria kweli? Hebu niulize.
Nimepata mchumba ndio nataka kuolewa.
Vile dadangu unachukulia baridi au sio? Tambua wewe umeshaolewa, afu na kwenda kuolewa upande wa pili. Hujui kama dhambi hiyo dadangu? Hayo unachukulia poa maneno unaongea. Kifano mume hapo kajua. Si unataka kunigia mimi hapa lawama. Kashatoka huko mwenyewe anakuja analalamikia. Wewe unajua dada yako anavoolewa sijui nini. Hivyo dada yangu unaonaje wewe? Au kila siku shemeji pale analalamikia mwenyewe unaona vizuri au sio? Kashatoka huko kashajua umeolewa. Kashanikamata huko barabarani na kitambi chake. Oya umeolewa, dada yako kaolewa sijui nini. Unajua hivyo unaona vizuri mimi anavyomtukana. Wewe sikiza sasa nikwambie. Kama unaolewa mimi maswala yako usinishirikishe. Utajua mwenyewe.
Umeelewa? Sawa? Yaani olewa, kama unaondoka ondoka, mimi sipo kabisa. Sitaki hiyo dhambi unijie mimi. Sawa dadangu?
Nikwambie kitu Aziza. Unajua mimi na wewe, mimi ndio wa kwanza kuliona jua. Alafu wewe dhambi uzijui. Kuna watu duniani wana dhambi kuliko hata unavyofikiria. Watu wanaua huko, itakuwa mimi kwenda kuolewa mke wa pili au kwenda kuolewa ndoa nyingine. Alafu maisha ambayo naishi hapa nyumbani, sana sana mimi ndo nakaa hapa ndo nakutana nayo. Wewe si unazunguka zunguka tu huko mtaani. Unazunguka huko unakopoa vitu vya watu, unaona hapo unakuta tu mimi nimekaa hapa na mabutu yangu, hujui shida gani ambazo mimi napitia. Sasa basi, yaani iwe dhambi, isiwe dhambi, mimi nitaolewa. Wewe hebu nisikilize, cha kufanya jiandae kwa ajili ya harusi basi.
Mimi sawa, mimi nakubaliana nao.
Sasa mume wangu, mimi sasa nikuelewe nini jamani eh? Sasa wewe ukimya wako unamaanisha nini? Mbona mimi sikuelewi eh?
Ambacho ukielewi kitu gani hapa? Ambacho ukielewi haswa ni kipi mke wangu? Tumezungumza, mimi nimeamaliza, sina jipe lingine. Nimeshasema haiwezekani ukaondoka alafu mimi ukaniacha peke yangu hapa. Eh? Kwa nini siku zote hizo kipindi chote usipate kazi? Uje ghafla tu niambie eti nimepata kazi, tena kazi yenyewe mkoani. Mimi naishi na nani hapa ndani? Mimi nimeoa nyumba, nimeoa mboga mboga hizi, nimeoa choo. Nimekuoa wewe mke wangu. Na ndio maana tuko hapa tunaishi wote. Vumilia, haya yote yataisha Mwasi. Lakini siko tayari kuona unaishi mbali na mimi. Naomba hilo ulielewe.
Eh.
Hey.
Siko tayari uondoke. Hivi unajua unanichekesha wewe. Sikia nikwambie. Swala mimi kunyanyua mguu hapa kwenda kufanya kazi, hilo liko pale pale. Naomba ulete kwenye ufahamu wako wa akili. Lazima nitoe miguu yangu hapa niende nikafanye kazi. Maisha yako hapa yameshanishinda. Maisha nimeyachoka. Kila siku sisi tu. Kila siku nalalamika mimi. Mavyombo kama kawaida yako hapo ndani, hela sabuni hujanipa. Mimi nimechoka bwana maisha haya.
Hata mimi maisha yamenichosha na siliziki vile vile. Na ndio maana natoka kila wakati, na hata hapa natoka naenda kutafutia ili upate uweze kula, uweze naye siku moja kuvaa vizuri. Ukiwa unafanya huo upumbavu, mimi niishije sasa? Mimi natoka naenda kufanya kazi nimechanganyikiwa. Niende kufanya kazi, akili yangu haiko sawa. Niache nikatafute, niache nirudi hapa. Mungu kajalia siku moja uishi vizuri. Lakini kila siku gugu ndani. Nifanyaje sasa?
Wewe naenda usinikoroge.
Wewe uendi ndio kukomea.
Naenda. Alafu nikwambie sasa. Kama unaona nikiondoka labda utabaki na hii nyumba yako hapa, kaa na nyumba, kama huwezi chukua mwanamke mwingine ingiza ndani. Ila mimi kwenda kufanya kazi lazima.
Wewe hana heshima kabisa. Mke wangu naona kabisa amepoteza heshima. Ile heshima ambayo alikuwa ananionyesha kipindi cha nyuma sioni tena, imepotea. Leo mimi Mwasi wa kunijibu anavyojisikia, eh? Mwasi wa kuwa na mdomo juu kuliko mimi.
Ni kweli yeye anaweza akawa hakuheshimu, au unaweza kusema hakusikilizi, lakini jua mwanadamu anabadilika kulingana na mazingira, anabadilika leo, kesho, kesho kutwa. Wewe omba Mungu, omba Mungu, ombe Mungu akujalie, mambo yatakuwa sawa na atabadilika na atakuwa kama zamani.
Hivi wewe unavyofikiri wewe Mungu mimi simuoni, eh? Kaka napiga goti kila itwapo leo. Naomba dua kwa Mwenyezi Mungu siku moja basi tuje tutoboe ya maisha. Sio kumwombea Mwasi tu mke wangu peke yake, hadi wewe nakuombea. Tuje tufaulu ya maisha. Lakini wewe ndugu yangu kila nikiomba ushauri wewe tumuombe Mungu, tumuombe. Wewe Mungu Mungu tu. Kwani wewe Mungu mimi tufungue kanisa basi.
Hapana, Mungu hayuko hivyo. Mungu unatakiwa uombe leo, uombe kesho, uombe kesho kutwa. Yeye anatoa anavyotaka yeye. Huwezi ukasema unaomba leo, leo hii unapata.
Baba haya.
Unaomba leo, kesho, kesho kutwa unapata.
Tumuombe Mungu. Mwasi. Mke wangu.
Mwasi! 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 Wenyewe. Hodi.
Karibu.
Asante, mambo vipi?
Kwa mzima.
Namshukuru Mungu, sijui. Samani nilikuwa natoka kwenye pilika pilika zangu huko za kila siku, nikaona nipitie hapa tuzungumze jambo kidogo. Na siku ya tatu sasa mke wangu hayuko nyumbani. Na tulikuwa tunakaa kaugomvi kadogo tu, lakini sikuona kama anamaanisha. Ilikuwa ni sehemu ya utani wetu kama mke na mume. Lakini nashangaa arudi nyumbani, nikajaribu kumpa wakati huenda atarudi, lakini mpaka leo simuoni. Na hakuna dalili kabisa ya kuweza kurudi nyumbani. Kwa nikasema nije nikuulize, huenda atakuwa amepata hifadhi kwako, kwa sababu najua ndio rafiki yake wa karibu. Kivyovyote atakuwa tu yuko hapa. Tafadhali naomba uniitie mke wangu nizungumze naye.
Kama kwako hayupo basi atakuwa kasafiri kaenda Morogoro, kwa sababu kule Morogoro ndio alikuwa anaenda kufanya kazi.
We unamfahamu huyo ambaye aliunganishia mchongo?
Ya, namfahamu.
Vipi, unaweza kupata hata mawasiliano yake ili nijue mke wangu yuko na hali gani, kwa sababu na wasiwasi sana.
Nipe muda kidogo ili nimtafute, niongee naye, nichukue namba yake, nikupe ili muwasiliane.
Lakini kwa nini wewe ukwenda huko kufanya hiyo kazi nilikwambia? Maana wewe ndio shoga yake wa karibu sana.
Nahisi haikuwa riziki yangu, ilikuwa riziki ya Mwasi, na ndio maana akaenda.
Basi sawa, mimi nikushukuru sana.
Pia nashukuru.
Sawa.
Karibu.
Sawa. Barikiwe.